Aonya mastaa Simba, ashikilia namba zao na aahidi mashabiki raha mfululu, asema yeye ni mpambanaji, hivyo hatoangalia jina wala ustaa wa mtu pale Simba.
Huyo ndo Benchika huyo.
We.
Anasema mashabiki wa Simba mjiandae raha mfululu.
Sawa.
Raha mfururu, yani raha mfururu, yani ziko hivi zinaongoza mfululu raha.
Sawa. Hivi kwani Benchika amepewa habari za chama?
Habari za Clatous Chota Triple.
Benchika amepewa habari za chama?
Bwana Benchika.
Atema cheche.
Benchika karibu sana Tanzania.
Saizi ndo front page.
Bana, unajua wana Simba tuna furaha sana kwa sababu tumpata kocha mpya.
Kumbe upo Simba saizi.
Sasa mbaya zaidi.
Hatimaye. Hatimaye. Hatimaye.
Unajua, mbaya zaidi, mbaya zaidi.
Umeumbuka leo.
Sawa. Mbaya zaidi hatukuambiwa kwamba tatizo lilikuwa kocha au la, kwa sababu tumefurahia tu kuletewa kocha.
Au walikuwa wachezaji.
Kocha mpya Benchika, Benchika, Benchika. Tatizo lilikuwa Benchika.
Benchika si ndo amekuja. Sasa tatizo linakuwa yeye anakuwaje tatizo.
Anakuwaje tatizo?
Ila kwa ufupi ni kwamba Simba tayari wameshamtambulisha kocha rasmi siku ya jana na aliweza kupata wasaa wa kuweza kuongea na vyombo vya habari.
Ndio.
Na moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuteka kauli kubwa na hata kuweza kuteka vichwa vingi vya habari ni kauli aliyoweza kuiongea kwamba yeye hatoangalia ukubwa wa jina la mchezaji, lakini pia atapanga wachezaji kutokana na jitihada zao au kujituma kwao ndani ya uwanja. Bwana Binas aliweza kuzungumza kwamba amepewa habari za chama. Ndani ya klabu ya Simba kuna vitu ambavyo vinasemekana kwamba kuna baadhi ya wachezaji hata makocha walioondoka haikuwa matatizo yao, ila kuna baadhi ya wachezaji wanapopewa mazoezi magumu huwa wanakataa kufanya, wanachagua baadhi ya vitu wa kuvifanya. Lakini pia hawa wachezaji hawa kitu ambacho huwezi ukakifahamu ni kwamba wanataka kwenye kila mchezo wawe ndani ya kikosi cha kwanza, yani first 11. Hiko ndo kitu ambacho makocha wengi wamekuwa wakikumbana nacho ndani ya klabu ya Simba. Utakumbuka kuna kocha ambaye ameshawahi kuja Simba. Yeye alisema mchezaji fulani sio chaguo lake namba 1. Unaona? Lakini nini unajua kilitokea? Ni kwamba tayari alishaanza kuingia ukinzani na ule mchezaji. Mwisho siku ukaona kocha kaingia kwenye mfumo, akaanza kumpanga mchezaji bila kuangalia jitihada zake. Na performance ya huyo mchezaji kiukweli kwa saizi mwenyewe unaona ni performance ambayo iko chini sana. Ndio maana utasema kwamba kwenye mechi ya watani wa jadi pale kuna watu walikuwa wanauliza mbona yule sio kiwango chake? Sasa utakuwaje na kiwango bora kama mazoezini ufanye kitu ambacho ni kikubwa?
Unachagua mazoezi. Akija yale mazoezi ya simama kaa hutaki.
Na
Wewe umejuaje kama ni hayo?
Ni mfano.
hivi Benchika amekuja na begi kubwa kubwa kidogo.
Unajua cha kwanza kitu ambacho ni cha ajabu ni tofauti na makocha wengine.
Ashauriwi. Ashauriwi.
Unajua makocha wengine walivyokuwa wanakuja Simba au hata Yanga, tumeona wamekuwa na utamaduni wa kupokelewa sana uwanja wa ndege na mashabiki wengi. Lakini Benchika kwanza amekuja usiku, lakini kingine amekuja na wale tuseme wasaidizi wake
Wasaidizi wake.
Benchi lake la ufundi zima.
ya timu nzima. Na hii benchi lake la ufundi alikuwa nalo kwenye klabu ya Usma USM Alger waliochukua ubingwa wa CAF Confederation, lakini pia CAF Super Cup. Kwa hiyo amekuja na full mkoko, yani kikosi chake chote cha ushindi. Amekuja na kocha wa viungo, fitness coach ambaye ni Kamal Bujnane, lakini pia amekuja na Farid Zemit. Huyu ni kocha wake msaidizi.
Ba, kwenye chimbo leo kutakuwa na nini na nini? Maana naona kuna mengi hapa inatakiwa pia nitege sikio chimbo.
Cha kwanza kwenye chimbo, kumbuka kesho Alhamis kutakuwa kuna mchezo wa Twiga Stars na Togo.